Unajua, tumeharibiwa, watu wengi tumeharibiwa utambulisho wetu, na ndio maana tunaanza kutambulika kwa vitu vingine, lakini sio kwa asili ya uumbaji wa Mungu aliyetuumba. Mungu ndiye pekee anayestahili kutoa utambulisho kwetu, kwa sababu ndio anajua sisi ni kina nani na ametuumba kwa namna gani ili tufanye nini. Kwa hiyo mwenye utambulisho rasmi ni Mungu, lakini kuna vitu vingine vimeingilia kati kututambulisha na vingine vimeharibu utambulisho wetu. Tujaribu kuona namna ya huu utambulisho. Utambulisho tunaweza tukaupata katika maeneo mbalimbali. Rangi inaweza ikatambulisha. Rangi inaweza ikatambulisha, na ndio maana rangi mbalimbali, bendera za nchi mbalimbali zina rangi mbalimbali, ikiwa ina maana ile rangi, zile bendera zinatambulisha hiki kitu ni cha aina gani. Lakini jina pia linaweza likatambulisha huyu ni jinsia gani, ya kiume, ya kike. Lakini linaweza likatambulisha cheo cha mtu, wadhifa wa mtu na vitu vya aina mbalimbali sana. Lakini pia mavazi yanaweza yakatoa utambulisho. Madaktari wana mavazi yao maalumu kuonyesha kazi yao. Mapadri wana mavazi yao, masista wana mavazi yao. Mavazi pia yanaweza yakatoa utambulisho, huyu ni nani. Lakini pia hata msalaba unaweza ukatoa utambulisho kwamba huyu ni Mkristo. Huyu ni Mkristo. Msalaba pia unaweza ukatoa utambulisho. Ukivaa msalaba, hata ukipita barabarani, watu wanaokutazama umevaa msalaba, wanaona huu msalaba uliovaa ni utambulisho wa kiimani. Kwa hiyo kama umevaa msalaba, unaweza watu wengine wakakutambua kwa sababu ya ule msalaba uliovaa, na wakafikiri pia imani yako ni nini. Lakini pia utambulisho unaweza ikawa Biblia. Unaweza ukashika ili neno la Mungu ukapita barabarani, pia linaweza likakutambulisha. Inaweza ikakutambulisha wewe ni nani. Inaweza kukutambulisha kwamba inawezekana wanayotumia Biblia ni kina nani. Kwa hiyo unaweza ukapata utambulisho wa namna hiyo. Utambulisho maana yake unatofautisha kati ya kitu fulani na kitu fulani, unaonyesha utofauti huo utambulisho. Lakini cha msingi sana nataka tuelewe, utambulisho umebeba vitu hivi vifuatavyo. Naomba niviseme uviandike, itatusaidia sana. Utambulisho umebeba hivi vitu vifuatavyo. Utambulisho umebeba alama. Utambulisho umebeba sifa. Utambulisho umebeba hadhi. Utambulisho umebeba thamani. Utambulisho umebeba maana. Utambulisho umebeba tafsiri. Utambulisho umebeba picha. Utambulisho umebeba nguvu. Utambulisho umebeba utawala. Utambulisho umebeba mamlaka. Utambulisho umebeba mfumo. Utambulisho umebeba ufalme fulani. Utambulisho umebeba ulimwengu fulani. Utambulisho umebeba uongozi. Tunapozungumza identity, tunapozungumza utambulisho, umebeba vitu vingi sana. Sasa mara nyingi tumeharibiwa utambulisho wetu katika maisha. Tumeharibiwa utambulisho wetu. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. It is our identity, ni utambulisho wetu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini tumeumbwa with the same material. Tumeumbwa material nini? Tumeumbwa kwa kutumia vitu Sawa sawa vilivyotumika katika uumbaji. Lakini tumeumbwa kwa upendo wa Mungu. Hamna mtu aliyeumbwa kwamba Mungu wakati anamuumba mtu fulani Mungu amemchukia kwamba atamuumba hii pua yake itaangalia huku, jicho lake itaangalia huku, kwa sababu wakati anaumba Mungu alikuwa amechukia siku hiyo. Wote tumeumbwa kwa namna ambavyo Mungu amependa kutuumba. Sasa shida inakuja. Huyu mtu anayetambulika kama ni malaya, Mungu hajaumba malaya, ameumba mtu kwa mfano wake. Mungu hajaumba mwizi, ameumba mtu kwa mfano wake. Mungu hajamuumba muongo, amemuumba mtu kwa mfano wake. Swala linakuja, huyu mtu sasa, mbona ana utambulisho tofauti na ule aliyeumbiwa? Je, Mungu anawaumba watu kwa upendeleo? Huyu anamuumba awe mtakatifu, huyu anamuumba awe mzambi, huyu anamuumba awe mzuri, huyu anamuumba awe mbaya? Hapana. Leo tutamuona aliyeharibu utambulisho wetu. Aliyeharibu utambulisho wetu yupo. Tutaenda kumuona aliyeharibu utambulisho wetu. Lakini hatujaumbwa kuonekana kituko, kuonekana aibu, kuonekana fedhea mitaani mwetu. Hatujaumbwa kwa namna hiyo. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Tusome kwanza maandiko. Tusome maandiko. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Tunataka tumuone mbaya wetu aliyeharibu our identity, aliyeharibu utambulisho wetu. Huyo ndo tutamuona, huyo ndo mbaya mno. Tutajifunza, tutamuona aliyeharibu utambulisho wetu, na itabidi turudi kwa yule aliyotutambulisha ambaye ni Mungu mwenyewe, na turudie utambulisho ambao Mungu alituumbia, sio utambulisho tuliopewa na vitu vingine. Karibu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu.
akatawale samaki wa baharini.
Aha, ngoja kwanza. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini sio kwa mfano wa Mungu tu, kwa sura ya Mungu. Mwambie mwenzio, hujaumbwa kwa mfano wa Mungu tu, bali kwa sura ya Mungu. Sasa shida unatafakari. Shida ya utambulisho mwingine umetoka wapi? Kwa nini tumekuwa na utambulisho mwingine? Kwa nini sura ya Mungu imepotea? Imeenda wapi sura ya Mungu? Kwa nini tumevaa utambulisho mwingine? Ile sura ya Mungu imeenda wapi? Ile tuliyoumbwa kwa mfano wa Mungu umeenda wapi? Leo hii tunaanza kuonekana tuna sura nyingine, tuna mifano mingine. Kitu gani kimeingilia kati hapo kuharibu utambulisho? Kuharibu utambulisho wetu. Twende kwenye Zaburi ya 139 aya ya 14. Zaburi ya 139 aya ya 14. Tunaendelea kutafakari utambulisho wa Mungu alivyotutambulisha sisi, ili tuweze kujua utambulisho mwingine umetoka wapi na kwa nini tumepokea utambulisho mwingine na kwa nini huo utambulisho mwingine ndio unaotutesa. Tutaenda kuyaona hapo. Zaburi ya 139 aya ya 14.
Nitasoma Zaburi ya 139 aya 14 inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha,
Inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
ya kutisha.
Sio ya ajabu tu, ya kutisha.
Kwa matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mtunzi wa Zaburi anasema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hiyo ya ajabu na ya kutisha imeenda wapi sasa? Mbona tunaona sura nyingine? Mbona tunaona mfano mwingine? Hebu ngoja tuende sasa kwenye kitabu cha Yoshua. Tutamwona mwanamama mmoja anaitwa Ahabu. Twende kitabu cha Yoshua sura ya pili. Tuanzie mstari wa kwanza, sijui utaandika mpaka 21 hapo. Alafu utaangalia tena Yoshua sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 21 utasoma kwa awamu. Alafu sura ya 6 Yoshua hiyo hiyo mstari wa 22 mpaka 27. Karibu.
Tasoma Yoshua sura ya pili kuanzia ya kwanza, neno la Mungu linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
Linasemaje? Ndio.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia, nendeni mkaitazame nchi na Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu.
Ngoja kwanza. Wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake anaitwa Rahabu. Imeanza kahaba ikaja mwisho jina lake Rahabu, lakini utambulisho wake alitambulishwa kama nani? Haya, ngoja tuendelee kusoma. Endelea.
Wakalala huko.
Wakalala kwa kahaba hapo.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli.
Ehe. Ehe. Haya, sikiliza, haya mambo yalikuwa ya asili mno. Hawa watu wawili wametumwa na Yoshua waende wakaipeleleze Yeriko. Wameenda kwa siri kwenye nyumba ya mwanamama ambaye alitambulika kama ni kahaba, lakini jina lake alikuwa anaitwa Rahabu. Wamefika pale katika kujielezea pale na wakalala pale, lakini lengo lilikuwa kuipeleleza nchi. Hilo wanajua wao mioyoni mwao. Labda inawezekana Rahabu pia aliyewapokea, inawezekana alijua ni kina nani, lazima itakuwa alijua ni kina nani hawa watu. Kwa hiyo siri ilikuwa ya watu watatu, Rahabu na hawa wapelelezi wawili. Sasa sikiliza, taarifa zimemfikia mfalme. Haya mambo ya watu watatu tu, wameenda pale, wameingia pale, wamelala pale, lakini taarifa zimemfikia mfalme. Endelea.
Tazama watu wawili wa wana wa Israeli
Ehe. Watu wawili wa wana wa Israeli kwanza wametambulika tena ni wana wa Israeli. Ehe.
wameingia leo usiku
Wameingia leo usiku
ili kuipeleleza nchi.
tena, hawajaambiwa na mtu yoyote, wanaambiwa kuipeleleza nchi. Wanajua siri zile, ni spiriti katika ulimwengu wa roho. Wale wamefika pale kisiri, lakini miungu ya pale na nguvu iliyoko utawala wa pale imejua siri ya wale watu wawili waliofika kwenye nyumba ya Rahabu. Endelea.
Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
Akatuma watu kwa Rahabu sasa, akasema nenda kawatoe wale watu. Ndio.
Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Ndio. Sikujua walikotoka. Yule mama aliyekuwa anatambulika kahaba anasema wale watu sikujua walikotoka, walikuja kwangu, sikujua walikotoka. Alafu
Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda.
Ndio.
Wafuatieni upesi, maana mtawapata.
Haya, mama aliwadanganya. Lakini kumbuka, nataka turudi kwenye ule utambulisho. Alitambulika kama kahaba huyu mama. Lakini Mungu aliona kwamba pamoja ya kwamba ametambulika kama kahaba, lakini yule Rahabu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na akaona katika Yeriko nzima mtu ambaye anaweza kushirikiana naye kwa kazi yake ni Rahabu. Alimtambua kama Rahabu na alimtambua kwamba ndiye atakayepokea ugeni na ataweza kuweza kukaa na huu ugeni ukafanya kazi zake ukaondoka. Lakini alitambulika kama kahaba. Mungu hakumtambua Rahabu kama kahaba, alimtambua Rahabu kama ni mtoto wake. Nataka nikwambie, wakati mwingine unaweza ukawa umepachikwa spiriti, umepachikwa utambulisho ambao sio wako. Yule mama kwa namna ya kipekee sana alikuwa na vitu vya kimungu ndani ya moyo wake, pamoja na tabia na maadili yake yaliyoonekana. Hatujui ni mazingira gani yalimfanya awe katika maadili yale na maisha yale, lakini moyoni mwake na namna yake Mungu alimuona yule mama anamfaa kufanya mission yake, kufanya kazi yake. Hakuangalia kwamba hawa watu wataonaje kwamba anamtumia kahaba, Lakini aliangalia pamoja na kwamba amepachikwa kwa utambulisho anaitwa kahaba, lakini nikiangalia moyoni mwake huyu ananifaa. Hebu ngoja tuone sura ya 6 mstari wa 22 hiyo hiyo, tuone huyu mama. Huyu mama alifanya kazi kubwa sana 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 sana, na yeye angeweza kujiona katika ukahaba wake na kuto kuwapokea wale wageni na kusema kwamba mimi sistahili kufanya kazi zenu hizo, kwa sababu hapa pote naeleweka kahaba. Angewafukuza wale wageni, mission ile ingevurugika. Lakini yeye hakuishi ukahaba wake kama alivyokuwa anapewa na watu ukahaba wake. Yeye alimtambua Mungu katika maisha yake. Ndio maana Yesu alizungumza, alisema watoza ushuru na makahaba watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Sio kwa sababu ya ukahaba wao au utoza wao ushuru, kwa sababu hawa watu wakiamua kugeuka na kubadilika warudi nyuma. Hawa watu wakiamua kumfuata Mungu hawarudi nyuma na wako tayari. Alikuwa anatambulika kama kahaba, lakini alikuwa ndani yake amebeba utumishi. Endelea. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa 22.
Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba,
Ndiyo waliopeleleza nchi, ingieni katika ile nyumba ya yule kahaba. Bado anatambulika kama ni kahaba. Alafu
mkamtoe huyo mwanamke
mnaenda kumtoa yule mwanamke. Sasa hapo cheo kinabadilika. Ametamka, ameanza na kahaba, lakini akaenda kwenye yule mwanamke. Endelea.
mwenyewe na vitu vyote alivyonavyo,
Mkamtoe yule na vitu vyote alivyo navyo,
kama mlivyomwapia.
Kama mlivyomwapia kwamba hamtamwangamiza. Endelea.
Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake
Wapelelezi wale wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake Rahabu na ndugu zake. Angalia alivyowabeba watu wengine. Nataka nikwambie, Mungu anapokubadilisha utambulisho wako, analeta neema kwenye familia yako, analeta neema kwa mama, kwa baba, kwa watoto, kwa wote, vitu vyote ulivyo navyo, analeta neema hiyo, ili mradi umekubali akubadilishe utambulisho. Haishi kwenye kukubadilisha utambulisho wewe, lakini anaenda zaidi katika familia yako. Kwa mume wako ambaye labda amekuwa mlevi, amekuwa mkorofi, amekuwa asikii, wewe ukibadilisha utambulisho leo hapa, na yeye kule vitu vinabadilika. Sio kama unaelewa? Hakuokolewa Rahabu kama Rahabu peke yake, lakini Mungu alienda ndani zaidi ya Rahabu, kwamba kwa Rahabu kuna nini? Kuna baba yake. Kwa Rahabu kuna nini? Kuna mama yake. Kwa Rahabu kuna nini? Kuna ndugu zake. Anapobadilishiwa utambulisho Rahabu, inakuwa ni neema kwenye familia yake yote. Na ndio maana ukikubali leo kubadilishwa utambulisho ambao umevalishwa sio wa Mungu aliyokuumbia, na hapo ndipo neema zitaingia nyingi na kwenye familia yako. Endelea kusoma.
na vitu vyote walivyokuwa navyo,
Na vitu vyote, kumbe hata vitu vya Rahabu pia vilikuwa navyo vinakombolewa, vilichukuliwa navyo, kila alichokuwa nacho Rahabu. Endelea.
wakawatoa na jamaa zake wote pia,
Tena na jamaa zake. Mtu mmoja anasababisha revival, anasababisha uamsho mkubwa katika familia yake kwa sababu tu yeye kakubali kubadilishwa utambulisho.
wakawaweka nje ya matuo ya Israeli.
Ndiyo?
Kisha wakauteketeza mji kwa moto.
Yeriko kateketezwa kwa moto, lakini wao Rahabu amepona. Nataka nikwambie, Rahabu alikubali kubadilishwa utambulisho. Pale Yeriko nzima walimtambua kama kahaba, lakini Mungu anamrudisha kwenye taifa la Israeli kama mtu mwenye heshima kubwa. Rahabu alipokewa katika taifa la Israeli kama ni mtu mwenye heshima kubwa, amekuwa msaada mkubwa katika kuwapiga maadui wa Israeli. Sasa anatambulika Rahabu tena si kama kahaba, mwanamke mwenye heshima kubwa, mwenye hadhi kubwa katika taifa la Israeli, anapokewa na anaingizwa kwenye taifa la Israeli na anakuwa Mwisraeli. Hakurudi tena kule kwao, aliingia moja kwa moja kwenye taifa la Israeli. Lakini aliishi kama kahaba, alitambulika kama kahaba, Aliishi kwa utambulisho huo, na watu walikuwa wanafahamu ile nyumba ya yule kahaba Rahabu, ile nyumba usipite pale, kuna kahaba Rahabu, walimtambua hivyo. Wakati mwingine kuna utambulisho fulani unaweza ukawa nao kwenye maisha yako na unakusumbua, unakutesa huo utambulisho, lakini umetambulishwa na nani? Na wakati mwingine unaukubali huo utambulisho unaokutesa, umekufanya kuwa mtumwa, huo utambulisho, na wewe unajikubali. Unaambiwa mlevi na unakubali kwamba hey, kweli ni mimi mlevi, kweli mimi ni mlevi, kweli mimi ni mlevi. Unaambiwa ni mzinzi, unajidai nawe kweli mimi ni mzinzi. Kuna watu wamekutambulisha kitu na wewe umepokea utambulisho huo, alafu hujui kama unakutesa. Sio sifa kutoka kwenye utambulisho wa Mungu na kuingia kwenye utambulisho mwingine, sio sifa.